Karibu Mnakaya TV.
Dhidi ya TURAN FC uliweza kumalizika ambapo Simba SC iliweza kupoteza kwa bao 1-0 ambalo lilifungwa na Rodrick Miller dakika ya 4, ambapo Simba SC yuko Uturuki katika kambi yake kwa kujiandaa NBC Premier League sanjari na hapo ngao ya jamii ambayo itafanyika tarehe 9 na 10 kule jijini Tanga, Tanzania. Na mpaka sasa mechi alizocheza Simba, mechi za kirafiki ni mechi tatu, ambayo mechi ya kwanza alitoka 1-1 dhidi ya Zilan FC. Mechi ya pili ni kati ya Simba SC alishinda magoli 2 dhidi ya TURAN PFK. Alikadhalika mechi ya tatu ambayo ni ya jana alipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya TURAN PFK ya nchini Azerbaijan, ambapo mchezo huo uliweza kufanyika nchini Uturuki katika kambi aliyopo Simba. Sanjari na hapo, siku ya jana Simba aliweza kushinda mechi ya kwanza ambayo ilifanyika majira ya saa 5, aliweza kushinda magoli 2-0, ambapo magoli yao yaliweza kufungwa na Kibu Dennis sanjari na hapo na Johnny Raphael Bocco. Sasa basi, kocha Robertinho ameweza kusema muda sio mrefu kuhusiana na kufurahishwa na kikosi chake na maandalizi kwa ujumla yanayoendelea huko nchini Uturuki, ambapo ameweza kusema kama ifuatavyo: Wachezaji wameonekana wapo timamu kimwili, kimbinu, na hilo ni jambo ambalo limenifurahisha. Nawapongeza pia wasaidizi wangu, wamefanya kazi kubwa na kwa muda mfupi. Hayo ni maneno ya kocha Robertinho, ambapo aliweza kusema baada ya mchezo kumalizika na kuweza kupoteza bao 1 ya Simba SC dhidi ya TURAN PFK. Na nini maoni yako dhidi ya haya maandalizi yanayozidi kujiandaa Simba SC nchini Uturuki? Dondosha komenti yako hapo chini. Aliyekuandalia maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Usisahau kusubscribe. Asante.
Karibu Mnakaya TV.